Amna, walianza Shobi na Fighter, ila kwa sasa hivi kuna mapungufu ya msanii mmoja, ndo kama hapa kwenye interview mjamuona Fighter ya.
Hii hapa nisikufiche brother wangu, hii hapa nachukua yani 20,000 tu.
Mbona wengine wanasema sijui 800,000 elfu, yani mara 600,000.
Ya, inategemeana.
Au niseme kwa Team Striker kujikuta wanagusa kila muondoko, ni watu ambao wanajielewa. Wanajua sauti zao zimekaa vipi. Ukiwapa biti kama hii wanajua wanatembea nayo vipi.
Mimi ni mtoto wa unajua tupo wengi sana sasa.
Zoezi tunachanganya hata ngoma mpya tunafanyia zoezi, zile za wale tunafanyia zoezi na kuwa kama hivi.
Namjua anashepuka katuni, rafuzi fulani kama gwiji wa mjini.
Fantastic sana Chazo Msambi Lengelela The JoFa Media, nimekuja magharibi mwa kambi Asco Odro hapa mkabala na mto Nyarugusu, nakuja kukutana na timu Striker. Bwana, tunataka tupige kwanza story moja mbili tatu, watuambie je, kuna kolabo, kundi lao lina miaka mingapi toka lianzishwe? Sasa hivi wanahesabu wasanii wangapi ambao wanao, wana matarajio yapi au ndoto zao ni zipi? Unaona, watupatie tafsiri ya kundi lao kwanza, historia kifupi na asili ya mziki wao, maana hawa jamani hatari, wanapiga kila aina ya mziki. Ukienda Sekusi wapo, ukienda zile zilipendwa wapo, ukienda Bongo Flava, ukienda hata zile wanaita R&B, kote huko wanapiga. Kondo hivyo, mtazamaji wa The JoFa, usituchoke, tuna mambo mengi sana ambayo tumekuletea hapa. Karibuni sana waungwana.
Asante sana.
Asante sana. Okay, bila kuchelewa naanza na wewe Striker. Tulikuwa tunataka kwanza watazamaji walitaka kujua historia fupi ya kundi hili la timu Striker. Chukua na mic hapa.
Yeah. Anaongea hapa ni si wa Team Striker, Pibo Striker. Yeah, naweza kusema kwamba Team Striker sisi bana bado na miaka miwili. Bado na miaka miwili kwa sababu nilikuja Dism ilikuwa mwaka wa 2020 mwezi wake wa kwanza. Ndo nikaja tukaanza kundi ya Team Striker. Alikuwepo Shobi na Fighter. Ndo wadogo ambao walifungua kundi ya Team Striker. Waligonga ngoma zao 2021 ilipigwa pale ka trend. Ila naweza kusema Team Striker ilianza mwaka wa 2020 mwezi wake wa kwanza, ila walianza kudrop ngoma mwaka wa 2021, mwaka wa 2021. Yeah. Mwezi wake tena wa kwanza ndo wali drop ngoma 2021. So bado na miaka miwili tu niseme hivyo.
Mpaka kile kikundi ambacho kilichoanza ndio bado mnacho?
Amna, walianza Shobi na Fighter, lakini kadri tunapiga kazi ilibidi tuchukue wasanii wengine wawili. Yeah, tukawa tumefanya kazi na Sevia, ikabidi management deal na Sevia, wakamchukua tukamjaza kwenye kundi, akajazwa sister yule Uba. Wakachangamana kama wasanii watano sijui wanne, ila kwa sasa hivi kuna mapungufu ya msanii mmoja, ndo kama hapa kwenye interview mjamuona Fighter ya. Ila Team Striker ndo kama ilobaki na ndo inaitwa Team Striker mpaka leo. Ndio.
Okay, safi sana. Mpaka sasa hivi hebu tuambie kidogo, kuna nyimbo nyinyi mnabadili sana melody za nyimbo. Yaani mnapiga, yani sijui style ambayo mjawahi kuipiga. Labda kwaya ndo ambayo sijawahi kusikia. Nini sababu yenu ambayo ni ya msingi zaidi?
Ya sababu za msingi au niseme kwa Team Striker kujikuta wanagusa kila muondoko ni watu ambao wanajielewa. Wanajua sauti zao zimekaa vipi. Ukiwapa biti kama hii wanajua wanatembea nayo vipi. Kwa hiyo naweza kusema kwa madogo zangu na mimi pia sionagi biti ambayo inaweza kukaa ikanizingue. Ndio maana najikuta sehemu zote si tupo. Na maana hata gospel nadai kwamba tujaipiga, lakini ukileta sisi tunaenda nayo fresh.
Au DJ kwako hapo. Vipi kijana?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Seviadoro Frappe.
Ah. Bwana, wengi walitaka kujua hizi cheni zenu waga mna kizizi ndani au maana kila msanii namuona hapa lazima awe ni hiyo ngoma hapo. Inachukua shilingi ngapi?
Hii hapa nisikufiche brother wangu, hii hapa nachukua yani 20,000 tu.
Mbona wengine wanasema sijui 800,000 elfu, yani mara 600,000.
Ya, inategemeana. Inategemeana kabisa, lakini hapa hii ya kwangu nimechukua 20,000.
Okay, walitaka kujua wewe ni mtoto wangapi kutoka katika familia yenu?
Mimi ni mtoto wa ngoja. Unajua tupo wengi sana sasa. Ya, inabidi kwanza niangalie kwanza ngoja.
Frappe.
Frappe encore. Ya. Mimi ni wa saba.
Wa saba eh? Mpo familia moja na P-Boy?
Hamna.
Ah, okay, safi sana. Hupo kwenye timu Striker, unajisikiaje na hali ya hewa?
Najisikia vizuri tu. Kama kawa, najisikia vizuri kabisa, furaha. Ya.
Una ndoto zozote zile ambazo zinaweza kusababisha ukatoka?
Hizo ndoto hazipo kabisa. Hazipo kabisa na sijawahi kufikiria hivyo.
Okay. Tuambie kidogo abu, kundi lenu linapiga miondoko nyingi sana. Je, muondoko upi ambao wago unaona kama vile unataka kukanganya kidogo?
Mi kusema kweli bro, mi sijaona muondoko ambao waga unanizingua. Maana mimi ukileta beat yoyote hapa, napiga tu. Kabisa.
Sasa hivi una mke?
Hamna bado.
Upo kwenye mahusiano?
Yeah.
Vijana hawa ni hatari wa. Okay, kiongozi unaitwa nani?
Shobi Offer.
Show B. Nimekuta mnajifunza funza nyimbo ambazo mshao kuzipiga kale hapo. Nini maana yake?
Ya, hiyo ni zoezi tu, ni zoezi ambalo tunafanya.
Baadhi ya watazamaji ambao tumewakuta hapa walikuwa wana mambo mengi ambao walikuwa wakijiuliza, je, hawa watu wanataka kuachia show au concert au kitu gani? Hebu waweke wazi kidogo.
Ya, mimi nitasema kwanza zoezi sisi ni kawaida yetu kupiga zoezi ya. Ni kawaida yetu kwa maana muziki fani yetu. Ya, kupiga zoezi kwetu sio kitu cha ajabu sana kwa maana ni kitu ambacho waga tunakifanya kila day. Ya.
Okay, kwa hiyo zoezi mnachukua zile nyimbo zenu za awali mnatarajia kwenda kuziimbia akina nani?
Zoezi tunachanganya hata ngoma mpya tunafanyia zoezi, zile za awali tunafanyia zoezi na kwa kama hivyo. Yeah.
Nini kinawasukuma mnafanya ngoma zile za awali kuzifanyia zoezi?
Yes, unajua kuna muda anatokea mashow yale ya live. Sasa unakuwa una zoezi sasa utafanya kitu gani kwenye
Ndio maana walikuwa wanauliza, je, kuna show au vipi?
Au tunajua msanii inatakiwa muda wote umejiandaa, upo yani uwepo fresh yani kivile sana. Kwa maana inawezekana ukaniambia Shobi vipi? Kuna kishow hapa njoo wanangu perform. Sasa nikiwa sina zoezi, sio hapo nitazingua, lakini kama nina zoezi nitafika pale kwenye show kila mtu anafurahi.
Mnahofia kupaka kitumbua mchanga eh? Nimeona na jamaa hapa anakipiga vizuri hicho kitu hapo. Kiongozi, kuna sio kufahamu, ujitambulishe kwanza. Chukua na mic hiyo.
Okay, kwa majina naitwa Kalu. Ya, hilo ndo jina langu.
Vipi, tayari ushakuwa kwenye timu Striker? Bado uso ni mpya mpya au watu wanajificha kwenye muziki huko waga waonekane?
Si eti kwamba mimi ni team striker, ila kwamba hii kundi wao nimependa, nafanya nao kazi, wakinihitaji wanaenda kuingiza nyimbo kama kawaida. Ya.
Unailinganishaje hii kundi na kundi zingine ambazo ushawahi kuziona pia?
Yaani kama mimi muonekano wangu naweza nikasema kwamba hii ni kundi kubwa, kwa kuwa kama mimi ni mpigaji tena najiamini, siwezi nikapigia kundi ni kundi kisa wanaimba tu. Inabidi niangalie watu ambao wanaendana na melody kama za kwangu. Kwa maana unajua muziki ni melody. So kuna watu wengine wanaimba lakini hawajitambui kama wanaimba nini. Sasa kama mimi mpigaji siwezi nikaenda nikapiga kisa na hisi eti fulani amepiga na mimi niende kisa ameniita tu, sio hivyo. Lakini kama kiniita nani Team Striker, najielewe tu kwamba wale ni watu ambao sauti zao hata studio mimi mwenyewe wanafurahia. Nikiwakuta wanaimba dakika 3 wanamalizaga wimbo, nafikiria labda sijui wameonga producer au walikuwa wamekutana wameshaingiza, si ndio hivyo. Yaani ni watu ambao wamejiandaa na yani wanajikubali tena. Ni timu ambayo iko imara.
Kuna baadhi ya kosa kidogo kidogo ambazo wago na waokota nazo unaweza kuwaambia ili wabadilishe.
Kama kibinafsi sijawahi kusema kweli, kwa maana unajua muda mwingi sikai nao, muda mchache nakaa nao, na kwa ule muda mchache ambao nakutana nao ni muda ambao nawakuta wako vizuri. Wako vizuri kabisa.
Huyu jamaa umempatia hela, mbona hajawasemea?
Hamna. Unajua mwanangu, palipo na ubovu lazima mtu aongee kweli. Lakini sijui labda matatizo yake anaweza akasema.
Hebu mpe bibo hiyo mic hapo. Okay, Striker.
Naam.
Kambini hapa kuna kundi moja ambao wanajiita Wanyaturu Kwaya.
Yeah.
Wale wa jamaa wanapiga cover za nyimbo, wanakwenda kuomba kama nilivyokwenda kuzungumza nao, kisha ndo wanatoa ile wimbo wanaipiga cover muundo kama vile wa kwaya.
Je, washawahi kuwafikia?
Mimi bado sijawahi kutembelewa na Wanyaturu. Ila kuna kipindi kuta wanabonga na Dogo Shobi. Walikuwa wanadai kwamba sijui kama waimbe ngoma ya birthday, waichenjie melody, waipige kigospel gospel. Nikamwambia madogo hamna, ile ngoma bado inatembea kwenye mtandao. So wakifanya hivyo hao tukawa tumeyumbisha viewers huko. Tukawa tumestopisha, lakini kwa ngoma yangu binafsi mimi hatujawahi kuwasiliana nao. Wala hatujawahi kufikia nao eti kwamba tukutane, yeah.
Lakini kwa uweledi wao jinsi wanavyogeuza zile nyimbo, unakuta nyimbo inapigwa kwenye muundo huu, wanageuza kwenye huu muundo mwingine. Vipi tuseme kidogo pale, ule ni utaalamu au hiyo wewe wago unawaona vipi? Unawapatia asilimia ngapi pale?
Wale majamaa ni watundu na ule ni ujuzi. Kuchukua ngoma mtu kuichenjia melody na kuifanya tofauti ni ujuzi mkubwa. Na naamini wao wako nakaa chini kufanya nao zoezi. Yeah, ina maana nao wanafanya challenge kwenye ubongo. So ni vizuri wakiwa wapo wanapewa ruhusa na wale ambao wanafanya zile ngoma remix, inakuwa ni poa, so vibaya. Yeah.
Tumeshazungumza kidogo eh.
Yeah.
Kwa hiyo ngoja kwanza niwawekee mic hapa, tupatie kwanza sala chako. Eh bwana, tupate kwanza kionjo kidogo cha kapela.
Let's go. Yeah.
Namjua anashepuka katuni, rafuzi fulani kama gwiji wa mjini. Mwendo wake wa kibishi, yani nyatu nyatu kama kapandwa na jini.
Yani nyatu nyatu
He, zarau kwake yeye fani, ana mapigo ya kishetani, avai dela ni vimini, anajifanya ni muuni, kajaliwa sura sio masiala.
sio masiala, yeye anaua
Usipate tabu kisa yule fala, ni yeye huyo.
kumbe ni sala kyaku nilikuwa sijajua, kumbe demu anachepuka, kumbe ni sala kyaku nilikuwa sijajua, yule demu anachepuka.
Ni sala kyaku, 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 ni sala kyaku.
Oh, oh, oh. Ah.
Let's go. Yeah.
Sikiza brother nikwambie, yule demu ni wa acha, hawezi kupika kakae, kwa raha zake anapikiwa. Nilimwona na atuga kwenye pita pita, nikamwona na azua, huyo demu hajatulia kweli kaka nakwambia.
Sala chako, ile video ilionekana kama vile na mandhari fulani fulani. Nani aliyofanya ile shooting sorry?
Ya, naweza kasema shoot ambaye alishoot ile video ni Spy Mkorofi. Spy Mkorofi ya, na tuligongea video ni hapa hapa nyumbani, mazingira hapa hapa nyumbani. Designer wetu ndo alicheki ngoma tu akadesign video fresh, ikawa imetoka na muonekano kama ule. Yeah.
Inabidi apewe ulinzi Spy. Kuna ngoma ambayo ilipigwa Simpigani, mkataja baadhi ya watu ambao wana majina kempu pale. Wapi ile tuseme idea ile ilitokana na nini? Kwa sababu hata nao kwenye video hawajaonekana mle ndani. Sawa eh?
Yeah.
Sio?
Ndio. Yeah.
Hao walioimba, hebu tuambie idea imetokana na nini mpaka
Aongelee shughuli kabisa.
Yeah. Ile idea tuliamua tuifanye sisi kwa maana unajua kulikuwa kumeshaanza kutokea interview zingine kidogo, utasikia fulani na fulani wana beef, fulani na fulani wana beef, yani beef zinakuwa hazina maana sasa. Unajua sasa ukiuliza hizo beef zinamaanisha nini, inakuwa yani hakuna chochote kile kinachosababisha mpaka wenyewe waweke beef. Ndio toka tukumeamua kwamba eti wagombani tu, wakigombana ile aishe. Kwa maana tutajua kingi ni nani.
Lakini baada ya kutoa ile ngoma kuna baadhi ya watu ambao waliwafikia.
Hamna, tujafikia mtu.
Hakuna mtu ambaye ashakuja kuwafikia kutokana na ile ngoma jinsi mlivyotaja majina pale.
Hamna, wengine walisha kucheka tu comment eti mwanangu umefikiria nini?
Lakini baada ya kutoa ile ngoma uliona kama vile heshima imerudi eh?
Ya, unaona kama vile wametulia. Si hata wewe mnaona hivyo lakini.
Okay, safi sana. Kuna ngoma ambayo inaitwa Babu, lakini nafikiri bado video yake haijatolewa.
Yeah.
Hebu tuambie ule wimbo mliimbia mtu au mlitaka kumaanisha nini kwako Striker?
Babu hamna.
Maana wewe ndio umecheza kama babu.
Ngoma babu sisi tujaimbia mtu.
Babu ni ngoma ambayo imechanganya idea hata 4 hivi tofauti tofauti, yeah. Na maana niliact tu kama mimi na wajukuu zangu wananiulizia baadhi ya maswali na yajibu. Hatujadisi mtu wala hatujasema hii ngoma tuliimbia kisa mtu fulani, hapana.
Unataka watu baada ya kusikiliza wimbo wabadilike kitu gani?
Wao basi yatakasababisha badilike na yale ambayo tuliyaimba mle ndani. So watayasikia Jumamosi kwa maana tuna drop video na audio. Yeah.
Bado ni picha tu.
Yeah, ni cover. Kwa hiyo Jumamosi track inakuwa out.
Timu yenu hii hapa kuna collab ambao wanaiandaa siku hizi?
Team Striker bado hawajaandaa collab. Yeah, kiukweli hawajaandaa collab na hawajashirikishwa na timu yoyote. Na maana ni wao kama wao tu wanapambana hivyo hivyo. Yeah.
Je, ni upepo haupo upande wenu au kuna baadhi ya mialiko mingine waga mnagaili kwenda?
Upepo upo. Sema kuna vitu vinatufaa sisi tusimame kidogo. Na kuna collab zinakuja lakini tunazisimamisha kwanza tuyamalize yetu sisi. Baadaye ndo tunachukua watu na sisi tunafanya nao kazi, na ambao walikuwa wanatuhitaji tunafanya nao kazi pia. Tukimaliza mchakato wetu.
10K.
Hamna. Sio hivyo. Kuna kitu ambacho tunakifanya tu na ni miezi ya usoni tutakimaliza.
Okay. Sasa ni nini ambacho mnataka kuwaambia mashabiki wenu, kwa sababu kuna baadhi mashabiki mbona fulani wanashirikisha sana lakini watu wetu hatujawaona wakishirikishwa, waondoe wasiwasi hapa.
Kwanza Team Striker ni lebo. Kwa hiyo pale kuna kuja mialiko ya msanii mmoja akachukuliwa, labda Shobi anahitajika kufanya na kundi nyingine. Labda Sevia, Uba, hivyo hivyo, hata Fight walikuwa wanafika, lakini kuna vitu vilikuwa tunafaa sisi tusiwatole madogo kufanya collab, na havijaturuhusu sisi kuchukua collab, yani kushirikisha watu, lakini kipindi kitafikia kuna kitu tunakitengeneza kikae vizuri. Yeah.
Hapa kuna swali ambalo linadili na wewe zaidi. Kuna kipindi ulipatwa na maradhi.
Ndio.
Ulikuja kutoa ngoma gani ile ambayo ilikuwa?
Ilikuwa ni Dunia.
Dunia si mbaya.
Yeah.
Baadhi ya watu walisema kwamba ulikopi baadhi ya mavazi na muondoko kwa watu wa kutoka Kenya na
Yes, sahihi. Kwa maana mimi pale ndo palipotokea idea yangu. Niliona walichokifanya wale majamaa, nikikigeuza kistyle fulani, basi patatokea kitu kikubwa, na ndo kulipotokea hiyo Dunia. Yeah.
Baada ya kukopi vile na kupesti ya kuona kama vile ita kuchafulia itakupaka matope.
Hapana. Mimi sikuchukulia hivyo kwa sababu nilifanya mimi ndo kazi kubwa na ndo ilosikilika. Kile kiklipu ambao nakipata wao, nahitajiki mmoja niletee ngoma nzima ya wale majamaa YouTube. Ile ile waliimbia kwenye ile verse, nipate kuisikia. Lakini sijakopi, na kama wataisikia watasikia mbele kuna vitu vingi vimegeuzwa. Sio kama Dunia ambayo nimeimba mimi ya. Na mtu anaweza kakopi na akaongeza ikaja kuwa zaidi ya kile kilichotangulia. Sio kina Mondi waliiba na wanazidi kuiba vitu vya watu, lakini wanaonekana wapo fresh na wanazidi kufanya utundu mwingi, lakini wanaonekana wamekopi kwa mtu. Ndio kama hivyo. Naweza kusema Dunia sikatai, niligusa sehemu, lakini mimi niliongeza ya kwangu pale na nikazidi kuifanya kuwa kama navyosikia nyie.
Shobi, hebu kile kitu ambacho alikifanya wewe ulijisikiaje?
Ukifanya brother kwa siku kuchukua Dunia. Bora fresh tu, kwa maana ile pale sisi idea nyingi ambayo ipo kwenye ile Dunia ni ya kwetu sisi. Yeah, naweza nikaongea hivyo kifupi.
Okay, sawa sana. Kipindi nilivyofika, kutokana na muda sio rafiki, nilikuta mnapiga, sio ulikuwa ni wimbo gani ule ambao mlikuwa naomba mfunge nao, sio ulikuwa dunia, sio ulikuwa wimbo gani?
Wadunge.
Wadunge. Tunabana namna hiyo. Wewe ushike tu na mic. Sisi tunabaki hapa kwa mashabiki.
Slow kidogo. Bado.
Bado.
Shiwadunge wadu wape dozi moja. Okay. Oh, sheri ni mbali tumetoka baby, mapenzi ya kibabe hayana nafasi kweli. Hoi nimeshajifia baby, hata unitusi talaka ya nini kwani? Oh, Nilipokuona na moyo ukazama eti kujitutumua siwezi. Kwenye dimbwi la mapenzi nimezama, nimezama, usinisuse we mpenzi. Nimeganda kwako, nipeleke popote, tuwe kama popo na usiku tuke kwako kama mtoto wenye macho kodo,
Wadunge wadunge
wape dozi moja.
Tuwadunge.
Oh baby niacheni, wape dozi la pili.
Tuwadunge wadunge.
Eti wanafiki na wambea
Tuwadunge wadunge.
Wenye kubwaja bwaja mama oh. Koko malele bukolele malele koko malele bukolele malele.
Usinifungie geti eti kisa nimerudi nyuma nyumbani.
Foreni kwa barabara ndo zilinisumbua, asira weka pembeni usije nihukumu mama, nishike usije nyachi, kwako nimeforilo.
Okay, tunafunga na kibwagizo kama hicho, wadunge. Sauti nyororo sana hizo. Asante sana. Ulikuwa na mimi Charles Msambia nikiwa na wa timu Striker. Bye bye, alamsiki.